Wazee wanasema hivi, hatari ya kupenda kusifiwa mno kupita kiasi, yaani kupenda kusifiwa daima daima. Ikitokea siku umekosea, alafu mtu akatokea akakukosoa, yaani utakasirika ajabu. Tena unaweza ukaanza kutumia kila njia ya kumlipiza kisasi yule aliyekukosoa kwa nia njema tu. Kila mwanadamu ana ujinga wake. Siku ujinga wako ukijitokeza, akatokea malaika wa kukueleza ujinga wako, shukuru, furahi. Mtu akikutendea upendo, usimlipize chuki. Wengi wanakuja wema wanaotukosoa kwa lengo jema kabisa, lakini sisi tunakasirika, tunalipiza kisasi, tutafuta kila njia ya kumuondoa asikae kwenye maisha yetu kwa sababu amenikosoa. Usiogope kukosolewa. Kukosolewa ni ukomavu, kuonyesha kwamba mimi ninajielewa. Na ujinga wako unapojitokeza, basi lazima ukemewe. Kuwa tayari kukemewa ujinga wako unapojitokeza, na hiyo itakupa sifa njema sana. Wenye hekima siku zote hujifunza kwenye makosa, lakini mpumbavu yeye huridhika tu na sifa au busu la mamba. Mamba akikupiga busu huwezi kubaki salama. Yaani mwa ya mamba akirudi anakung'ata. Wapende wanaokukosoa kwa nia njema. Siku njema.